Tunaanza simulizi yetu sehemu ya kwanza. Niliapa sitapenda tena. Sio kwa sababu sikujua mapenzi ni nini, bali kwa sababu nilijifunza kwa uchungu sana maana yake halisi. Jina langu ni Zuhura. Kuna wakati nilikuwa naamini mapenzi ni kila kitu. Nilikuwa mtu wa kujitoa kwa moyo wote, kuamini bila hofu, kupenda bila kuweka mipaka. Lakini maisha yalinifundisha tofauti. Yalinifundisha kuwa si kila anayekuja na tabasamu ana nia njema. Si kila anayesema na kujali anamaanisha. Na si kila anayeshika mkono wako ana mpango wa kubaki. Nilivunjika. Sio mara moja, bali mara kadhaa. Mpaka siku moja nikachoka. Nikachoka kuumizwa. Nikachoka kuamini watu wasio waaminifu. Nikachoka kujikusanya kila mara baada ya kuvunjika. Ndipo nikafanya uamuzi. Uamuzi mgumu, lakini wa lazima. Niliapa. Kimya kimya, bila mashahidi. Sitapenda tena. Nilijijenga upya, pole pole. Nilijifunza kuishi bila kumtegemea mtu yoyote. Nilijifunza kujipa furaha yangu mwenyewe. Nilijifunza kuwa na amani hata nikiwa peke yangu. Nilicheka, lakini si kwa sababu kulikuwa na mtu aliyenichekesha. Nilifanya kazi kwa bidii, si kwa sababu kuna mtu alikuwa ananisukuma. Na kila usiku nililala bila kusubiri ujumbe wa umelala salama. Maisha yangu yalikuwa tulivu. Hakukuwa na kelele za hisia. Hakukuwa na maumivu mapya. Hakukuwa na matumaini ya uongo. Na kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, nilihisi niko salama. Siku hiyo ilianza kama siku nyingine yoyote. Nilitoka kazini nikiwa nimechoka, jua lilikuwa linaanza kuzama polepole, anga likiwa limepambwa na rangi ya machungwa iliyochanganyika na kijivu hafifu. Nilivaa gauni langu la kawaida la rangi ya bluu iliyopauka kidogo. Sikuwa nimejitahidi kupendeza, hakukuwa na mtu wa kuniona kwa namna hiyo. Nilikuwa nikipita barabarani, mawazo yakiwa mengi kichwani. Mawazo ya kazi, mawazo ya maisha, mawazo ya kesho. Mpaka nikasimama. Bila kupanga, bila kutarajia. Nilimuona. Alikuwa amesimama upande wa pili wa barabara. Hakufanya kitu chochote cha ajabu. Hakukuwa na kitu cha kelele kumhusu. Lakini kuna kitu kilinifanya nisimame. Kulikuwa na utulivu fulani juu yake, amani ya ajabu, kama mtu ambaye hakukimbizana na dunia, kama mtu aliyekuwa ameridhika na yeye mwenyewe. Nilimtazama na sikujua kwa nini. Kifua changu kilianza kubana polepole. Sio kwa hofu, bali kwa hisia ambayo sikuwa nimeihisi kwa muda mrefu sana, hisia ambayo nilikuwa nimeifungia mbali. Alipoinua macho yake, yakakutana na yangu, na kila kitu kikasimama. Sauti za magari zikapotea. Makelele ya watu yakanyamaza. Hata mawazo yangu yakatoweka. Kulikuwa na macho yake tu yakinitazama kwa utulivu, kwa kina, kana kwamba aliona kitu ndani yangu ambacho hata mimi sikuwa nakiona. Pumzi yangu ilikosea mwelekeo. Nilitaka kugeuza uso wangu, lakini sikuweza. Kulikuwa na nguvu isiyoelezeka iliyokuwa inanizuia. Sekunde chache, lakini zilihisi kama milele. Nilipojitambua, niligeuza uso wangu haraka. Moyo wangu ulikuwa unapiga kwa kasi. Zuhura, unafanya nini? Nilijiuliza kimya kimya. Ulishaapa? Ndiyo, nilikuwa nimeapa, lakini kwa mara ya kwanza kiapo kile kilianza kutisikika. Nilianza kutembea tena. Hatua zangu zilikuwa za kawaida, lakini ndani yangu kila kitu kilikuwa kimebadilika. Nilihisi kama kuna kitu kimeguswa, kitu nilichodhani kimekufa. Na bila kujua, nijikuta na tabasamu. Tabasamu la aibu, tabasamu la mshangao, tabasamu la mtu aliyekamatwa na hisia bila kutarajia. Nilijaribu kujizuia, nilijaribu kujikumbusha maumivu yote niliyowahi kupitia. Nilijaribu kujenga ukuta ule ule niliokuwa nimeujenga. Lakini Haikusaidia. Kwa sababu ukweli ni huu. Siku hiyo, sikuhisi maumivu. Sikuhisi hofu ya kuumia. Nilihisi kitu tofauti. Nilihisi hai. Nilifika nyumbani, lakini akili yangu haikuwa pale. Macho yake yalikuwa bado kichwani mwangu. Namna alivyotazama haikuwa ya kawaida. Haikuwa tamaa, haikuwa mazoea, ilikuwa ya kweli. Usiku huo sikulala mapema. Nijikuta nikikumbuka tukio lile tena na tena, nikijiuliza maswali yasiyo na majibu. Yeye ni nani? Kwa nini alinitazama vile? Na kwa nini moyo wangu uliitika? Nijigeuza kitandani. Nikavuta pumzi ndefu na kwa sauti ya chini, karibu na kunong'onosa, nikasema, labda si mapenzi. Lakini ndani kabisa ya moyo wangu nilijua kuna mtu alikuwa amepita karibu na moyo wangu akaacha alama. Na hapo ndipo hadithi yangu ilipoanza, sio ya mapenzi niliyopanga kuyapata, bali ya mapenzi yaliyokuja kunitafuta. Itaendelea.